Karibu, leo nimekuja na kanuni. Kanuni inaitwa RUBBER BAND THEORY. Hii ni kanuni gani, ina maana gani na inafanyaje kazi? Kanuni ya RUBBER BAND THEORY ni kanuni ambayo inasema hivi kwamba kadiri mpenzi anavyojivuta kaenda mbali zaidi, ndo vile unapata shauku na hamasa na uhitaji juu yake. Ni sawa mtu ameshika kitu amevuta, anapovuta ile rubber band, ili usiweze kuumia wewe, inabidi umfate taratibu mpaka umfate, umfikie pale alipo, ndo isiweze kuumiza. Lakini inapotokea akavuta alafu ukashindwa kumfata, akaiachia ile rubber band, ina maana itakuja na pigo kubwa na itakuumiza. Na sasa hapo ni nini huwa kinatokea? Anapovuta sana alafu akaiachia ikarudi kwako, itakuumiza. Ndio maana mpenzi anapoenda mbali akasitisha mawasiliano, akasitisha yani namna yoyote ya kuweza kumkaribia, kuongea naye, kuchati naye, kuzungumza naye, unatengeneza ile hali ya uhitaji, kwa sababu ni sawa ameachia rubber band, alikuwa ameivuta akaiachilia. Kwa hiyo ni kama pigo kubwa ambayo imekurejelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo kumbe kanuni hii huwa ina nguvu sana, hususan kama kuna taraka kwenye mahusiano. Hii ina maana gani? Kama una mpenzi mmeachana, kama ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mshikaji fulani, labda mahusiano yale yakapata changamoto kwamba yeye yule akaanza kuwa mbali na wewe, akaanza kukupuuza, akaanza kukutengenezea mazingira ya mateso kwenye mahusiano. Simple solution sio kuanza kumkabili, kuzungumza naye, kuchati naye, kumlazimisha, kumuomba, kumpigia magoti. Hapana. Issue ni simple tu, unakaa mbali. Hilo ni pigo kuliko mapigo yoyote kuwahi kutokea duniani. Unapoenda mbali unamwachia na sintofahamu. Kwa nini huyu kaniacha? Kwa nini huyu kaenda mbali? Nini kimetokea hapa katikati? Ni nini nimefanya kibaya mpaka kimemfanya hivi? Kwa hiyo yeye hatoanza kuwaza mambo mazuri aliyokufanyia, ila ataanza kutafakari juu ya udhaifu wake. Ataanza kutubu hata kabla ya kukufikia wewe. Ataanza kujihukumu kwamba ni mkosaji hata kabla ya kufikia wewe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia, unapoachwa mpenzi wako akaenda, usianze kuhangaika kuwa na pressure juu yake na kusumbuka. Ila ukiapply hii rubber band theory, itamfanya aliko aanze kukufata mwenyewe, aanze kuumia mwenyewe, aanze kuhangaika kwa ajili yako, kwa sababu kadiri unavyojivuta ukaenda mbali zaidi, pigo atakalolipata ni kwamba ukiachia ile rubber band, ina maana umejiweka mbali, itakuja imgonge, imuumize. Na hiyo ndo mfumo mzima unaodili na break up, ya kudiri taraka, ya kudiri unapoachwa, unapopuuzwa na mpenzi. Usisumbuke naye, wewe mwachie pigo tu la kumsitishia mawasiliano na kuwa mbali naye, na hilo ni pigo namba moja ambalo hatosahau, ataanza kutafuta mwenyewe. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Ningependa uzingatie hichi kama umepata break up au una changamoto ya kupuuzwa na mpenzi wako, na hii ndo njia sahihi ya kutatua hilo tatizo. Naitwa Johannes, usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu. See you on the next lesson.